Zinakuwa nyingi sana sana. Kwenda kuongea na mchungaji mwenyeji wa kanisa la Habari Njema Rwamgasa mjini Geita, yeye amejiandaaje kuhusu tamasha la leo? Karibu baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Mimi naitwa Meshack Barnaba, lakini nafahamika kwa jina la Big Classic. Karibu sana.
Nashukuru, asante.
Ndio.
Mimi kwa jina naitwa mchungaji Matias Ntindogwangi, ambaye nimeandaa harambee hii. Nimeiandaa kwa ajili ya upendo. Tunayo kazi moja kama unavyoona mwandishi wangu wa habari kutoka pale Geita. Tulikuwa na jengo kama unavyoliona hili, lakini kulingana na matumizi tulionayo tayari jengo limeshakuwa limeshakataa. Ndio maana tumeamua kualika watu ili waje watushike mkono ili tuweze kujenga kanisa tena jingine. Na tunashukuru sana maana wageni wameitikia, lakini pili na wewe tunashukuru mwandishi wetu maana umekuwa tayari kufika mahali hapa. Nashukuru muno na kazi yako mwandishi wetu. Mungu aendelee kukubariki kwa kazi ya Mungu.
Asante sana, asante sana ndugu. Lakini mchungaji, kanisa hili limeanza lini?
Kanisa hili limeanza mwaka 2008.
Ndio, mwaka 2008. Na ni kwa namna gani kanisa hili linakuwa?
Kanisa hili linakuwa kwa sababu tunayo ibada ya nyumba kwa nyumba, lakini pili na mikutano kama unavyoona tumefanya harambee ikiwa inaambatana pamoja na mkutano wa Injili. Ndivyo kunasababisha kanisa hili liendelee kuongezeka leo na hata kesho.
Mchungaji, narudi tena kwako. Mlianza mkiwa na jengo au mlianza kwenye mahema?
Tulianza tukiwa na hema, tukachukua hatua moja ambayo tena tukajenga jengo hili kama unavyoliona, lakini umefika wakati tena nalo jengo kulingana na matumizi na watu wanaendelea kuokoka, tayari jengo limekataa. Tumeamua tena kupanua jengo tena jingine.
Na namna gani watu wamepata mwitikio wa tukio la leo kufanya harambee ya kuchangia nyumba ya Bwana? Kwa unavyoona mwitikio uko vipi mchungaji?
Mwitikio ninaoona tayari tulikuwa tumealika wageni kutoka Kahama, Sengerema pamoja na Geita, Katoro. Tayari tulioalika, mwitikio kwa kweli upo. Tunachokiendea kwa sasa ni utekelezaji na ufanisi sasa wa lile tukio, lakini tunaona ni kama iko vizuri sana, mambo yatakuwa mazuri, tafanikiwa.
Lakini vile vile mchungaji, unawaambiaje sasa watu ambao wanatamani kufika eneo hili kwa ajili ya kuonana na Mungu live live aweze kuwasaidia na kutatua shida zao? Unawaambiaje watu ambao wanatazama habari njema katika viwango vikubwa? Kama ulivyosema mmeanza 2008, lakini mpaka sasa hivi ina maana kanisa linakuwa, Mungu yuko madhabahu hii ya habari njema Rwamgasa. Unawaambiaje makanisa ya jirani na watu wa jirani ambao wanatamani kufika maeneo haya ili wakutane na nguvu ya Mungu?
Kwa kweli katika upande wa uponyaji tunaamini na tunaendelea kumwona Mungu katika madhabahu hii yetu ya mahali hapa, kanisa la Habari Njema Rwamgasa. Kwa kweli Mungu anajitukuza, watu wanaponywa na watu wanaendelea kufunguliwa, lakini sio hivyo tu, Mungu anaendelea kubariki watu wake. Ndio maana watu wanaendelea kuongezeka kwa ajili ya huduma hiyo ya mahali hapa.